Hii tunaangazia masuala ya siasa mwaka huu wa 2013 iliyoandaliwa naye Zubeida Koome.
Umekuwa mwaka ambao umeshuhudia mengi katika ulingo wa siasa. Kilichokuwa na mvuto mkubwa hata hivyo ilikuwa ni uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Machi mwaka huu. Kinyang'anyiro hiki kilivutia jumla ya wagombezi wa urais wanane, na tofauti na chaguzi za awali, wagombezi wote walilazimika kujitosa uwanjani pamoja na wagombea wenza wao. Tofauti nyingine kuu iliyojitokeza pakubwa katika uchaguzi huu ni kuwa tofauti na awali ambapo wapiga kura walimchagua tu rais na mbunge, mwaka huu walilazimika kumpigia kura rais, mbunge, gavana, seneta, mwakilishi wa wanawake na mwakilishi wa kaunti. Kwa mujibu wa sheria, masharti yaliwekwa kwa wagombezi wote wa kiti cha urais, kwani kwa yeyote kutangazwa mshindi katika kiti hiki alihitajika kuvutia asilimia 50 ya kura na moja ya ziada na kupata uungwaji mkono wa asilimia 25 katika kaunti 24. IEBC iliandikisha jumla ya wapiga kura milioni 14.3 na Uhuru Kenyatta kuibuka mshindi kwa kura milioni 6.17 ambayo ilikuwa asilimia 50.51 ya kura na uungwaji mkono katika kaunti 33. Tarehe 9 mwezi Machi, rais akakabidhiwa cheti cha ushindi na tume ya IEBC. Ushindi huu haukupokelewa kwa urahisi na mahasimu wake wa siasa na kesi kuwasilishwa mahakamani kupinga ushindi huo. Mahakama ya juu hata hivyo ilitupa nje kesi zote, na tarehe 9 mwezi Aprili Uhuru Kenyatta na William Ruto wakakabidhiwa rasmi mamlaka. Ushindi wa wawili hawa haukutarajiwa na wengi, hasa ikizingatiwa kwamba wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC. Naibu Rais William Ruto aliwashangaza wengi pale alipofika mbele ya majaji wa mahakama ya ICC tarehe 10 mwezi Septemba mwaka huu, kwani ilikuwa mara ya kwanza katika historia kwa naibu rais aliye mamlakani kushtakiwa mbele ya mahakama hiyo.
I firmly believe in my innocence, and secondly, that I believe in the rule of law.
Yeye sawa na mwanahabari Joshua Arap Sang wamekuwa wakihudhuria vikao vyote. Jumla ya mashahidi wanane walifika mbele ya Trial Chamber 5A kutoa ushahidi dhidi ya Ruto na Sang, na wote walipewa ulinzi na mahakama. Vikao vya kusikiliza kesi hiyo vitarejelewa tena tarehe 13 mwezi Januari mwaka ujao.
I have submitted to the jurisdiction of this court when required and will, without any fear of contradiction, do so in the future.
Kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta pia ilitarajiwa kusikilizwa mwaka huu, lakini tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka huu majaji wa Trial Chamber 5B walikubali ombi lake na kuahirisha vikao hivyo hadi tarehe 5 mwezi Februari mwaka ujao. Kiongozi wa mashtaka wa ICC Fatou Bensouda hata hivyo ameiomba mahakama kuahirisha vikao hivyo hata zaidi, akisema hana ushahidi wa kutosha kuendesha kesi hii. Hatua hii haikupokelewa kwa urahisi hasa katika ulingo wa siasa.
Tumeandika barua chini ya mwenyekiti wetu hapa, yuko hapa, tukasema mambo ya Kenya muache.
In case the judges grant the prosecutor's request, the court may inform the Assembly of 122 states parties of the non-cooperation, for this assembly to take any appropriate measure to ensure Kenya's full cooperation with the court.
Kesi hizi zilivutia sikio la baadhi, hasa Jumuiya ya Africa. Mataifa haya yakipendekeza kuwa rais na naibu wake wasihudhuria vikao na badala yake wawakilishwe na mawakili wao ili waweze kutimiza majukumu ya kiserikali. Walipata pigo mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na afueni kupitia mataifa wanachama wa Mkataba wa Roma. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo majaji husika watawaruhusu kuwakilishwa na mawakili. Kilele cha siasa mwaka huu hata hivyo kilikuwa sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru.
Ya marais 14 kutoka bara Africa walihudhuria sherehe hizi ambazo ziliandaliwa katika uga wa Kasarani. Rais pia alipandisha bendera na kupanda mti katika bustani ya Uhuru Gardens. Ahadi aliyotoa kwa mwananchi ni ile ya amani, utangamano, utawala bora na uhusiano mwema baina ya Kenya na mataifa mengine ya Africa. Ndio yamekuwa matukio makuu katika ulingo wa siasa mwaka huu. Na kutakia mwaka mpya wenye fanaka. Mimi ni Zubeida Koome.
Wazazi.